Aha, mwanafunzi mpendwa, karibu sana katika mafunzo haya ya mtandaoni. Leo katika somo letu tutaangazia sehemu ya fasihi simulizi, ambapo haswa tutajikita katika aina za hadithi ambazo huitwa visasili. Visasili. Hebu mwanzo tuulizane, visasili ni hadithi za aina gani? Visasili ni hadithi za kihistoria zinazoeleza chanzo au asili ya jamii ya binadamu na mienendo yake. Kwa hivyo jinsi ambavyo neno lenyewe visasili, ndani ya neno visasili kuna neno asili. Kwa hivyo neno visasili limetokana na neno asili. Asili ni chanzo cha kitu. Kwa hivyo visasili ni hadithi ambazo hueleza chanzo au asili ya jamii ya binadamu na mienendo yake. Visasili hueleza asili ya kabila fulani au maumbile ya kitu kama vile mlima ama jabali. Jabali ni jiwe kubwa. Kwa hivyo sasa, iwapo lipo jiwe kubwa ama jabali kubwa katika jamii fulani, itakuwapo hadithi kueleza asili ya hilo jabali, lilitoka wapi, asili yake ni gani, mwanzo wake ni upi. Visasili pia huweza kueleza chanzo cha tamaduni mbalimbali katika jamii. Kwa hivyo, la msingi, visasili ni hadithi ambazo hueleza chanzo au asili. Sifa za visasili. Sifa ya kwanza ya visasili ni kwamba hueleza chanzo au asili ya jamii, mienendo ya jamii, maumbile au hali zinazoikumba jamii kama kifo na dini. Visasili pia hueleza mambo au matukio ya kihistoria. Visasili husimulia mambo ya kidini na mambo ya kiimani. Visasili ni hadithi ambazo huaminiwa kuwa ni za kweli. Sifa nyingine ya visasili ni kwamba huwa vinatofautiana kutoka katika jamii moja hadi katika jamii nyingine. Sifa nyingine ya visasili ni kwamba visasili hurithishwa kutoka katika kizazi kimoja hadi kwenda kwenye kizazi kingine. Sifa nyingine ya visasili ni kwamba hukuza maadili. Visasili hukuza maadili kama vile bidii, heshima, uaminifu, uwajibikaji miongoni mwa maadili mengine ambayo hukuzwa na hadithi hizi za visa asili. Naomba utegee katika huu mtandao wetu, manake katika rekodi inayofuata nitakusimulia hadithi ya kisasili. Usikose. Kwaheri.